Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Karibu tena niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024, Acting Inspector General Mr. Gilbert Masengeli aliweza kuwaruhusu vijana wa Gen Z kuandamana siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Lakini akaweza kuwaonya kwamba wasikaribie afisi za serikali. Kutoka hapo Mr. Masengeli aliweza kuwaonya wale wahalifu ambao wanaitwa goons ambao wamepangwa kuja kuharibu maandamano ya vijana wa Gen Z siku ya Alhamisi. Of course, Masengeli peke yake aliweza kusema, unajua aje, amepata fununu kwamba serikali inazidi kupanga goons wakuje kuharibu maandamano ya vijana wa Gen Z. Na tangia mnamo tarehe 18 mwezi wa 6, vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana kwa amani, hata wewe unalijua. Lakini serikali imejaribu kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z, wameshindwa. So kitu ambacho serikali inafanya ni kununua goons waweze kuingia katikati ya maandamano ya vijana wa Gen Z, waharibu mali ili wale wahalifu wajulikane kwamba ni vijana wa Gen Z, ili wazazi wetu, baba zetu, mama zetu ambao wako na biashara maybe jijini Nairobi, mali yao yakiharibiwa waanze kulaumu Gen Z. Umeweza kunipata mpaka hapo? Sasa Masengeli akaweza kuwaonya. Lakini ladies and gentlemen, according to the information ambayo nimeweza kuambiwa hii leo jioni siku ya Jumatano, tukiwa tunaelekea Alhamisi siku ya maandamano ya vijana wa Gen Z, nimeweza kuambiwa Mr. Eagle Ezra, Boda Boda guys at Kabete Police Station. Hii ni meeting ya goons wa Kawangware na Kangemi 88. So Boda Boda guys, watu wetu wazuri, vijana wetu wazuri wameweza kununuliwa kwa kuweza kupewa shilingi 1000, wamepelekwa mkutano upande wa Kabete Police Station Nairobi, ili waweze kupewa mafunzo jinsi ambavyo watakuja kuharibu maandamano ya vijana wa Gen Z, because ninapewa kwamba there is an info that Lower Kabete Boda Boda have been paid to disrupt tomorrow's demonstrations. Why is the script always the same before the day? Huh? Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia kwamba boda boda guys wameweza kukusanywa ndani ya police station, ndio hawa wanapewa mafunzo na kulipwa katika kanda ambayo ni ya 16 seconds.
Tunaingia. Tushawaona. Tunaingia. Tushawaona.
Ladies and gentlemen, do we have a country here? Tuko na taifa kweli? Kipindi ambapo uhalifu unapangiwa ndani ya kambi ya maafisa wa polisi, Kabete Police Station. Yaani Uharibifu wa kuiba mali ya watu, kuharibu mali ya watu unapangiwa ndani ya police station. Tuko na taifa hapa. Na furthermore, watu ambao wanapanga ni maafisa wa polisi, kumaanisha watu wowote wale ambao utapata, kama ni wale ambao wamebeba marungu, wale ambao ni bodaboda watakuja kuandamana jijini Nairobi, ambao watasema give President Ruto time, those are paid goons by the government. They are coordinating with the police officers because sasa wanatafuta nini ndani ya maafisa wa polisi? Wanatafuta nini ndani ya kituo cha maafisa wa polisi? Unajua kipindi ambapo serikali inapanga kuweza kuharibu maandamano ya amani, it seems that serikali hiyo inaombwa iweze kufanya mambo ambayo ni ya ukweli, mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo yatawasaidia Wakenya, na serikali hiyo haitaki kufanya mambo hayo ambayo wananchi wanataka yaweze kuwasaidia wananchi wenzao. Mfano, vijana wa Gen Z wanataka mambo mazuri kama vile kumaliza corruption, kumaliza misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, wale viongozi ambao waliweza kuiba pesa warejeshe, tribalism iweze kuisha, overtaxation iweze kuisha, serikali iweze kufuata haki, yani iweze kufuata maamuzi kutoka mahakamani. So unataka kuniambia kwamba hayo maneno ambayo Gen Z wanataka ni mabaya? Corruption si ndio imeweza kufanya hapa nchini hata vijana wengine hawapati kazi, because lazima uweze kuhongana ili uweze kupewa kazi. Ama nimedanganya? Ama nimedanganya, ladies and gentlemen? Accountability kwa hii serikali hakuna, pesa zinaibwa. Walipoweza kuingia mamlakani waliweza kuiba pesa, wakawa na nia kwamba katika mswada wa bajeti wa 2024-2025 wata raise taxes, wapate zile ambazo waliweza kuiba wazirejeshe, kwa sababu at long last watakuja kuomba accountability. Sasa hivi imeweza kugongana, kimeuma mwamba. Unataka kuniambia hayo ni mambo mabaya kweli? Gen Z wanauliza. Hayo ni mambo mabaya Gen Z wanauliza, ya kuweza kupangiwa goons waende kudisrupt maandamano. Imefika kiwango ambapo tunafaa kuulizana maswali, maswali legit, maswali ambayo ni mazuri kama haya. Sasa hayo maandamano ya Gen Z ni maandamano kweli ya kuweza kuandaliwa goons? Hii ni ishara kwamba serikali haiko tayari kuweza kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu haya ambayo yanaombwa na Gen Zs ni mambo ambayo yatawasaidia wananchi. But now Gen Zs wameweza kuwaonya hao vijana wa bodaboda wenye wanahongwa pesa. Wameweza kuwaambia hivi katika two SMSs, different ones. Wamewaambia hivi: "I want to advise all goons who are being paid to disrupt the protest. Take the money, it's your money stolen from you, but value your life above the money. Join us in making change in Kenya. We want you to have hope and opportunity. We are your brothers and sisters. We are your customers. Be wise to all comrades in struggle. Stay peaceful, but be ready to defend yourself if need be." Unaona, huyu anawaambia hivi, anawapea advice ya bure hao wenye wameweza kulipa kwamba chukueni hizo pesa, hizo ni pesa zenu ambazo mmeweza kuibiwa. Exactly. Because hizi pesa ambazo wanapewa ni ushuru wetu. Just imagine serikali imeweza kuamua kwamba pesa ambazo wanakusanya kutoka kwa wananchi hawataki kufanyia maendeleo, but wameamua kuhongana. So wamewaambia kwamba chukua hizo pesa, but tumia akili, kula hizo pesa, kesho ingia kwenye maandamano, because tunataka uweze kutetea maisha yako, usije ukadanganywa uje kuharibu maandamano eti kwa sababu umeweza kupewa vijisenti. Na nielewa wapenzi watazamaji, ujumbe mzuri kabisa. Ujumbe wa pili ndio huu kutoka kwa vijana wa Gen Z kuelekea kwa hawa bodaboda ambao wameweza kupewa pesa. Wakawaambia hivi: "If you know someone stroke relative who is being paid To be a goon, please tell them things could run out of control and the 1,000 they are paid cannot buy a coffin. Anyone who wants you to be a goon tomorrow wants you to die. Wamewaambia vizuri, wamewaambia hivi, endapo wewe unanitazama, uko na relative mwenye ameweza kununuliwa, amepewa mpini wa jembe eti kwamba kesho aende kutwanga Gen Z, mwambie hivi, tafadhali achunge maisha yake, kwa sababu akikamatwa hivi na Gen Z anauawa papo hapo, kwa sababu huyo ni mtu mwenye hataki Kenya yetu mema. Mbona upewe 1000 uweze kuweka maisha yako hatarini? We are peaceful. We don't disrupt businesses. We don't steal. Why are you being paid to steal, to loot, to disrupt peaceful protests? Value your life. Mimi sina mengi, nimeona kwamba nipitishe huo ujumbe. See you in the next video ambayo itakuwa ni Thursday.